Assalamu alaikum, vipi hali zenu? Tupikeni cookies tamu sana kwa njia rahisi nyumbani. Kwa kuanza hapa nina siagi ambayo ni 250 gram na nitaiweka kwenye bakuli, halafu nitaweka sukari ya brown kikombe kimoja na sukari nyeupe nusu kikombe. Nitachanganya mpaka mchanganyiko wangu wa siagi na sukari uchanganyike vizuri. Baada ya kusaga kwa dakika 4, then nitaweka mayai mawili. Hakikisha mayai yako yasiwe yamekaa kwenye friji. Then utasaga kwa dakika 2, halafu utaweka hamira kijiko kikubwa cha chai. Baada ya kuweka hamira utasaga kwa dakika 5, halafu utaweka unga wa ngano vikombe 3 na kijiko kimoja cha baking soda na chumvi robo kijiko. Kwa cookies hizi hatutoweka baking powder, bali tutaweka baking soda. Utachanganya mchanganyiko wako mpaka uone umepata donge. Donge lako linatakiwa liwe kama hivi, haling'ati tena mkononi. Ukilifanya kidonge kinatoka kidonge kizuri kama hivyo. Baada ya hapo utafanya vidonge vidogo vidogo na utaviweka kwenye tray yako unaotaka kwenda kuchomea. Baada ya hapo utachukua baking paper ama hata mfuko unaweza ukaukata, utaweka juu ya kidonge cha unga wako, mchanganyiko wa unga, halafu utachukua bakuli ama glasi ama kikombe, utadidimiza kama hivyo unavyoona. Baada ya kudidimiza hapo utakwenda kuchoma kwa dakika 20. Na wakati kuki zako zipo katika oven, huku wewe utatayarisha chokoleti yako. Unaweza ukatumia chokoleti yoyote unayoipenda, ikiwa nyeupe, ikiwa ya brown, ikiwa nyeusi, brand yoyote, ikiwa Dairy Milk, ikiwa aina yote ya chokoleti inafaa kwa cookies hizi. Utakata vyovyote vile unavyopenda, ukipenda mapande makubwa makubwa, ukipenda usizikate, uweke mdude wote ule mwembamba, vyovyote vile. Halafu then utatayarisha na nuts zako, ukiwa una njugu tupu, ukiwa una korosho tupu, ukiwa una lozi tupu, vyote unavyopenda. Baada ya dakika 20 utazitoa cookies zako. Wakati bado zimoto, utaanza kudecorate kwa kuweka chocolate pamoja na nuts. Hakikisha hapa ni muhimu kuzingatia, lazima cookies zako bado ziwe zimoto ili chocolate tunazoziweka na nuts zipate kuganda. Kama hupendi nuts, unaweza kuweka chocolate tupu, na kama hupendi chocolate unaweza kuweka nuts tupu. Baada ya kuweka nuts zako utaviweka pembeni, usivirudishe tena kwenye oven, weka tu pembeni. Vikipoa vileja na chocolate yako na nuts yako itakuwa tayari imesha ganda. Utaendelea kuchoma vingine hadi umalize. Na hii ni tray nyingine, hii nimeamua niweke chocolate tupu, nisiweke nuts. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Ni matumaini yangu mmeenjoy na mmejifunza kitu chochote. Hivi ndio vileja vyetu vilikuwa vitamu, mashallah, viko very crunch. Cookies hizi zinatakiwa ziwe crunch, ukila zilie vile kwaru kwaru kwaru, ndio zinavyokuwa cookies hizi. Ni tamu mashallah. Naomba mjaribu, lakini pia msisahau kusubscribe.